Beginning. Then he came forth from where he was. Hallelujah. You see, people say, oh, God lives in heaven. Oh, yes, it's good. But where was he before heaven? Before earth? He must be existing somewhere. Hallelujah. So the God we worship, he was in eternity. He lives in eternity. He lives where there's no beginning, no end. Then from there, he came forth. Hallelujah. From eternity to start something. There in eternity, God desired to be a father. Hallelujah. He desired to have children. He desired to be worshipped. And how can he be worshipped unless he creates those which are going to worship him? Hallelujah. Eh? Alitamani, akataka ajulikane. He wanted to be known. Then who will know him unless he comes forth and makes those subjects to know him? Hallelujah. Sasa huyu Mungu katika hizo mipango, katika hizo hali zake, hapo ndipo ukasikia hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hallelujah. Kabla neno alikuweko, ndiye akaanza neno. Hallelujah. Akajitokeza kutoka pale mahali alikuwa katika umilele. Hello. Alitoka katika ule umilele akaanzisha mwanzo. Akaanza. Wengine wanasema ndio alikuwa Elohim, yani Mungu ambao yuko kila mahali. Elohim, that's God. So he came forth from eternity to initiate things now. Hallelujah. Ili aweze kuabudiwa, ili aweze kutambulika, ili aweze kujifunua. Hallelujah. Sasa huyu Mungu tunaona vitabu vikamwanzia hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hallelujah. Lakini hatujaambiwa kabla mwanzo kulikuwa na nini. Na kabla mwanzo, kabla neno, kulikuwa na Mungu alikuweko. Hallelujah. Na alipokuweko kule ndipo akaja akaanzisha mwanzo wa kujitokezea akiwa neno. Hallelujah. Akiwa neno, akiongea, anapotamka lile neno likawa lina nguvu. Si ni kweli? Akitamka kuna nguvu inafuata vile ameongea ili itimize vile amesema. Hallelujah. Tunaona hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Hallelujah. Na alipoumba mbingu na nchi alikuwa na sababu zake. Hallelujah. Ili kuwe na kitu ambacho kitaonyesha ukuu wake, na katika kuonyesha ukuu wake ili kuwe na hali fulani ambayo itatambua kwamba kuna nguvu zaidi ya nguvu, ambayo itatambua kwamba kuwa kwetu sisi ni kwa sababu kuna nguvu fulani zilifanya tuwepo. Haleluya. Hata hiyo mbingu kuweko inajua kuna nguvu fulani zilifanya ili iweze kuwepo. Haleluya. Ili iweze kumtambua yule aliyeifanya iwe mahali ilipo. Haleluya. Hata nchi alipoiumba iweze kutambua kuwa kwake, kuexist kwake, kwa sababu Mungu alifanya iweko. Kwa hivyo mbingu itambue kuna Mungu, dunia itambue kuna Mungu ambao ameifanya iwe vile ilivyo. Haleluya. Ili Mungu aweze kutambulika na kujulikana kwamba yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu. Yeye ndiye ameanzilisha kila kitu kinachoonekana na kisipoonekana, ili yeye awe utukufu wote, sifa zote Na hali zote awe yuko nazo. Haleluya. Basi tunaona huyu Mungu akatoka katika umilele akaanzisha uumbaji. Haleluya. Si ni kweli? Na alipoanza kuumba sasa, baada ya kuumba kumaliza, akasema basi wacha nami niumbe mtu atakayekuwa kwa mfano na sura zangu. Haleluya. Huyu mtu awe tofauti na maumbile na hali zingine zile ambazo nimeumba. Haleluya. Na katika mpango yake akajua huyu nitakapomweka hapa kuna hali fulani ambayo atakuwa anahitaji. Kwa hivyo katika hayo mazingira akatengeza kwanza mazingira ya huyu mtu. Haleluya. Akamaliza mazingira yake, hali yake, nafasi yake, kila kitu ambacho kinahusiana na huyu mwanadamu atakayemuumba. Na alipomaliza akamuumba mtu. Si ni kweli? Haleluya. Basi huyu Mungu katika hizo mipango, si ndiye akawa, wafikiri Adamu si alijua Mungu ndiye baba yake? Si ni ukweli wa mambo? Si alijua yeye ametokana kwake, na akajua kuna Mungu mwenye nguvu na uwezo. Haleluya. Mungu akatambulika pale. Adamu akajua kuna Mungu. Haleluya. Viumbe vyote vikajua kuna mahali vimetolewa, kwa sababu Mungu amefanya viweko vile vilivyo. Mungu akapokea sifa na utukufu wake, kwa sababu alipovimaliza akasema ni vizuri, ni vyema. Kila alipokuwa akitamka kikifanyika ikamaliza, anasema it is good, yani ni vyema. Hata mwanadamu alipomaliza kumuumba akasema ni vyema. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa huyu Mungu anasema basi katika maumbile yake ameumba mtu kwa sura na mfano wake. Haleluya. Na huyu mtu aliyemuumba akamwambia utakuwa mtawala. Si ni kweli? Kwa sababu sura na mfano wake, ili Mungu yeye ni mtawala, huyu pia awe ni mtawala, awe na mamlaka, awe na uwezo wa kufanya hali fulani. Haleluya. Huyu mwanadamu akiwa katika ile umbile kweli akawa na uwezo wa kufanya vile. Anapoita wanyama anawaita, anawapa majina, anafanya kila kitu. Haleluya. Kila kitu anakifanya kulingana na hiyo hali. Amen. Sasa ikaendelea hivyo mpaka akamaliza. Lakini sasa tunaona huyu mwanadamu Adamu akawa na upweke, akaona yeye ni peke yake, hana wa kufanana na yeye. Si ni kweli? Akajikuta kuna kitu amekosa. Haleluya. Ingawaje kilikuwa ndani yake, lakini akioni kwa macho. Haleluya. Sasa hapo ndipo Mungu akamtolea Eve, si ni kweli? Akamtolea msaidizi wake. Haleluya. Msaidizi wake alipotoka akamwambia kweli ni mzuri, si ndio? Nyama kwa nyama yake, mfupa kwa mfupa wake. Akamwambia basi utakuwa ni mwanamke. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa wakawa ni wawili. Amen. Sasa Mungu ameona kumekuwa na mfano wake hapa ambao ni mwanadamu mwenye uwezo na mamlaka na hali zote. Haleluya. Basi katika hali hii vile mambo yalikuja yakaharibika, kila mmoja akalaumu mwenzake, kosa limefanyika. Haleluya. Basi yote akuniambia, si Mungu alikuwa amejua kosa litafanyika.
Na akajua hili kosa likifanyika, kila mmoja atatafuta njia ya kujitetea. Kutakuwa na kulaumiana. Alikuwa amejua hizo mipango zote na alikuwa amezitayarishia na ametayarishia njia zake. Ndio maana anaitwa Mungu. Alijua mwanzo, akajua mwisho wake, na akawa ametayarisha njia. Haleluya. Na hiyo njia aliyoitayarisha, akajua watakosa kweli, watalaumiana, ndiyo kweli, kila mmoja atalaumu mwenzake, lakini katika hii hali yote hakuna atakayeomba msamaha. Si ni kweli? Wewe ukisoma hiyo, kuna mmoja aliomba msamaha kweli? Si hakuna? Alijua hapo msamaha, hapo nikiangalia sioni, lakini haizuru, nitamtafutia njia. Haleluya. Sasa huyu Mungu tumwangalie katika mipango yake. Let's read the book of John chapter 1, 11. John chapter 1, 11. Tunaona hapa, ukianzia huko juu utaona hapo mwanzo kulikuwa na neno, kila kitu, kila kitu, kila kitu, si ndio? Tumeenda mwisho, tunakuja 11. Anasema alikuja, he came into his own and his own received him not. Yesu Kristo sasa alikuja katika jamii na familia yake. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa lazima apitie mahali fulani. Ilikuwa lazima, kwa sababu si atazaliwa mtu. Ikiwa atazaliwa mtu, si lazima apitie kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye hali fulani ya kibinadamu. Si ni kweli? Angepitia hata kwa Waluya, angepitia kwa Mluya, angepitia kwa wapi, lakini alipitia katika hali, taratibu na desturi za kibinadamu. Haleluya. Za kibinadamu. Na katika pale mahali alipopitia hiyo jamii, inasema walimkataa. Haleluya. Na walipomkataa, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa wale wake aliopitia walimkataa kwa sababu pengine walikuwa na vigezo fulani ambao walivipima wakaona hajapitia, hajatoshea katika zile vipango walikuwa wamepanga. Na anasema basi wote waliompokea, waliomwamini, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Waliomwamini, waliompokea, walioamini jina lake, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Sasa subject matter here is who have received him, he gave them power to become sons of God. Those who believed him, he gave them power to become sons or children of God. Amen. Mbona aliwapa nini? Nguvu za kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Sasa ukipewa hizo nguvu, ushafanyika kuwa mwana wa Mungu. Hebu tuangalie. Umepewa nguvu za kuweza kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hizo nguvu ambao umepewa na Mungu mwenyewe, ili katika hizo nguvu zikuwezeshe wewe uendelee, finally uwe mwana wa Mungu. Haleluya. Ni hizo nguvu zitaweza kukulinda, zitaweza kukuongoza, zitaweza kukuweka imara mpaka ufikie kiwango cha kuzaliwa mwana wa Mungu. Halo, unajua wengine wafikiria, ushapata nguvu tayari. Hujafanyika mwana wa Mungu Bado, bali umepewa nguvu za kukuongoza, za kukuelekeza, za kukulinda kulingana na hali zote mpaka ufanyike mwana wa Mungu, uzaliwe. Haleluya. Muhimu hapa ni kuzaliwa, kwa sababu ukisonga pale mbele unaambiwa kwamba waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wanazaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hebu tuangalie. Wajua, tumwangalie huyu Yesu Kristo vile alikuja. Si malaika walitangaza kwa Mary, the power of the Holy Ghost shall come upon you. Si ni kweli? Na kile kitakuwa ndani yako kitakuwa ni kitakatifu, kitakuwa ni mwana wa Mungu. Je, ilikuwa tayari akazaliwa mwana wa Mungu? Eh? Siku ya pili yake ilikuwa anazaliwa tayari. Kwa hivyo ili take process. Aha. Haleluya. Ikiwa huyu aliyekuja kwa ajili yetu sisi ilitamkwa na ikakua na ikachukua process mpaka afike mahali pa kuzaliwa. Si ni kweli? Lakini nguvu zilishuka na kilichokuwa ndani kikawa kiko ndani kweli, lakini kikachukua ile taratibu na desturi ya kawaida mpaka ile siku ilipotimia akazaliwa. Na sisi tunataka tuzaliwe kesho yake. Tunaona ni tofauti. Oh,